Ya Bwana, maana alisema ni rehema, alisema ni rehema, nasema alisema ni rehema, alisema ni rehema, na aliyekuahidi yeye hawezi kudanganya. Nasema aliyeahidi hawezi kudanganya. Rehema itafanya kazi. Nasema rehema itafanya kazi, itafanya kazi, iko na kazi ya kufanya. Imebakisha siku chache na itakamilisha. Nasema itakamilisha, nasema itakamilisha, nasema itakamilisha. Si kwa bidii ya mtu wapendwa, hapana. Si kwa hekima ya mtu wapendwa, hapana. Ni kwa rehema. Nasema ni kwa rehema, nasema ni kwa rehema, si kwa masomo ya mtu, hapana. Ni kwa rehema. Nasema ni kwa rehema, nasema ni kwa rehema, si kwa nguvu za mtu, hapana. Not by power, not by might, but by the grace of God, by the mercy of God, by the Spirit of the Lord. Hallelujah. Nasema haleluya, nasema haleluya. Naona baraka zikimwagika, naona baraka zikimwagika. Tunafuata vyote vile ambavyo adui ametuibia, tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kwa nyumba ya Bwana. Nasema tunarejesha kwa nyumba ya Bwana vyote ambavyo ametuibia, tunarejesha. Siku ambazo zimebaki vinarudi. Nasema vinarudi, nasema vinarudi. Walioiba vipawa wanarejesha, walioiba neema wanarejesha, walioiba vyote vile ambavyo Bwana alitupa wanarejesha, waliong'oa tunapanda tena. Nasema tunapanda tena, maana Bwana alipanda, hakuna wa kung'oa. Nasema Bwana alipanda, hakuna wa kung'oa. Ni nini ambacho kimeng'olewa maishani mwa Bwana? Anapanda. Siku ambazo zimebaki, haleluya, Bwana anapanda tena. Nasema Bwana anapanda, anapanda Jesus Power, anapanda kwa maisha yako, anapanda kwa biashara, anapanda kwa nyumba yako, maana yeye ni mwaminifu. Ni wakati wa rehema zikaweze kuonekana, zikaweze kuonekana. Nasema zikaweze kuonekana. Naona watu wakishangaa, maana Bwana atakushangaza. Nasema Bwana atakushangaza. Naona watu wakishangaa, maana Bwana atakushangaza, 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 atakushangaza. Na akikushangaza watashangaa, watashangaa. Nasema watashangaa, watashangaa. Wakaulizana, si huyu ndiye Bwana ambaye alikuwa kipofu? Wengine wakasema ni yeye, wengine wakasema hapana, wanafanana. Wengine wakasema hapana, ni huyu, wengine wakasema la, si yeye. Amen. Nasema amen. Maana mambo yamebadilika, maana rehema imetenda kazi. Nasema maana rehema imetenda kazi. Wakasema si ni yeye, wengine wakasema hapana, wanafanana. Wakasema twende kwa wazazi wake tukaweze kuwauliza, twende kwa wazazi tukaweze kuwauliza, huyu ndiye yeye ama ni mwingine? Wazazi wakawa na hekima, wakasema ni mtu mzima, huyu bwana ni mtu mzima, nendeni mkamuulize, nendeni mkamuongeleshe, nendeni mkubaliane, hata sisi hatujui, yeye ni mtu mzima, ndio ni kijana wetu, ni mtoto wetu, tunaelewa kile kimetendeka, lakini rudini kwake akaweze kuwaelezea. Amen. Napenda hao wazazi wakasema, rudini kwa mwenye muujiza. Sisi ni mashahidi tu, hatuelewi alipona pona namna gani, hatuelewi ilifanyika namna gani, yeye ndiye ana ushuhuda. Kwa hiyo rudini kwa mwenye muujiza akawaelezee. Bwana asifiwe. Wakarudi wakamuuliza, umeponywa na nani? Unaelewa yule ambaye amekuponya? Unaelewa kwamba ni mwenye dhambi? Akawaambia kitu kimoja, mimi najua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Maswali mengi, historia nyingi, mimi simo kitu naelewa, sikuwa naona na sasa ninaona. Kama ni mwenye dhambi sitaki kujua, kama ni mlokole sitaki kujua, kama ni nabii sitaki kujua, maana shida yangu imeniondokea. Rehema inaondoa mtu, rehema inaondoa mtu kwa shida mahali, rehema inaondoa mtu kwa mashimo mahali. Nasema rehema inaondoa mtu, rehema inaondoa jamii. Huyu Mungu ambaye alipenda ni Mungu ambaye anapenda Jesus Power. Huyu Mungu ambaye alipenda ni Mungu ambaye anapenda Jesus Power. Huyu Mungu ambaye alipenda ndiye amesema kwamba Jesus Power mwaka wenu Mwaka wenu ni wa rehema. Si mtu aseme amen. Mwaka wenu ni wa rehema. Mwaka wenu ni wa rehema. Nitawatendea kwa sababu ya rehema. Nitawatendea kwa sababu nawapenda. Kwa sababu ninawapenda. I will show mercy to whom I will show mercy. I will show compassion to whom I will show compassion. Yaani Bwana anasema nitachagua mimi mwenyewe. Haleluya. Ni nani ambaye rehema zitaangukia? I will show mercy to whom I will show mercy. I will show compassion to whom I will show compassion. To whom I choose to show mercy, he will see mercy. To whom I choose to show compassion, he will see compassion. Haleluya. Nikiamua ni Jesus Power ambaye napokea rehema, ni Jesus Power itapokea rehema. Nikiamua ni mpendwa Jesus Power, ndio rehema zinamwangukia. Ni huyo huyo rehema zitamwangukia. Wapinge wasipinge, akataliwe asikataliwe, aonewe asionewe, alizaliwa wapi hakuzaliwa wapi, awe na mtu asiwe na mtu, nikichagua kwamba ni yeye, rehema zinamwangukia, zinamwangukia. Amen. Naona mambo yakibadilika. Nasema naona mambo yakibadilika Jesus Power. Nasema naona mambo yakibadilika. Tunamaliza mwaka tukiwa na nguvu. Tunaanza mwaka tukiwa na nguvu. Those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Hallelujah. Wale ambao wanamjua Bwana Jesus Power, kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, watakuwa na nguvu, watakuwa na nguvu na watatenda makuu kabla ya mwaka kuisha. Watatenda makuu, watatenda mambo ya ajabu kabla ya 2026 kufika, kabla ya 2025 kuisha, watatenda makuu. Na kesho makuu yanatendeka. Nasema kesho Jumapili kwa ibada zote za Jesus Power, makuu yanaenda kutendeka. Nasema mambo makuu yanaenda kutendeka, yanaenda kutendeka Jumapili ya mwisho ya mwaka wa rehema. Jesus Power. Huyu Mungu ambaye hashindwi ataonekana kwa ibada zote, akiinua watu, akijaza watu. Watu wataloa nguvu za Mungu, watu wataloa nguvu za Mungu, watu wataloa moto wa Mungu. Haleluya! Nasema watu wataloa moto wa Mungu. Kesho Bwana ataonekana. Kesho Bwana ataonekana. Nasema Bwana ataonekana. Anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Haleluya! Heri Jumapili ya mwisho kuliko Jumapili ya kwanza mwaka wa rehema. Haleluya! Na mapepo ya chipange mara naenda kuyafyeka yote, na wachawi wa chipange maana wafyeka wote. Nasema na wafyeka wote, hakuna nguvu ambazo zitasimama mbele ya Jesus Power. Maana it is too late. Nasema it is too late. Nasema it is too late. Tell the righteous, it shall be well with them. Tell the righteous, it is well with them. 2025, the year of mercy, tell my people Jesus Power, it is well with them. It is well with their families. It is well with their businesses. It is well with their gifts. It is well with their calling. Tell my people it is well. For mercy is in control. I say, for mercy is in control. For mercy has taken over. I say mercy has taken over. Kila ambacho bidii haingekupa, rehema zinakupa. Kila ambacho nguvu hazingekupa, rehema inakupa. Kila ambacho wanadamu hawangekuletea, rehema inakuletea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Nasema sema napokea. Kwa hivyo pokea kila ambacho ni chako. Nasema pokea kila ambacho ni chako. Wacha nikusomee mstari hapa. Wacha nikusomee mstari hapa. Haleluya. Huyu Bwana ni mwaminifu. Nasema huyu Bwana ni mwaminifu. Huyu Mungu aliyetuita wapendwa ni mwaminifu. Nasema Mungu huyu ambaye alituita, yeye Yeye ni mwaminifu, na maana yeye ni mwaminifu, ukawe na subira, anaenda kutenda. Nasema anaenda kutenda. Huyu Bwana anaenda kutenda, na anaenda kutenda mambo ya ajabu, anaenda kutenda mambo makuu. Nasema anaenda kutenda mambo ya ajabu, nasema mambo makuu. Mathayo 14 mstari wa 25. Mathayo 14 mstari wa 25. Wacha nianze mstari wa 24 ili ukaweze kuelewa Bwana anaenda kutenda. Wewe wa 23. And after he had dismissed the multitudes, he went up into the hills by himself to pray. When it was evening, he was still there alone. But the boat was by this time out on the sea, many furlongs. Furlong is 1/8 of a mile, distant from the land, beaten and tossed by the waves, for the wind was against them. Nini ambacho kimekuwa kinyume na wewe? Na kuuliza 2025, nini ambacho kimekuwa kinyume na wewe?
Hallelujah.
Kinayeyuka.
Kwa jina la Yesu.
Nasema kinayeyuka. For the wind was against them. And in the fourth watch, between 3 and 6 a.m., we are within the time, between 3 and 6 a.m., and in the fourth watch, between 3 and 6 a.m. of the night, Jesus came to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were terrified and said, "It is a ghost." And they screamed and with fled. But instantly he spoke to them, saying, "Take courage. I am Jesus." Amen. And Peter answered him, "Lord, if it is you, command me to come to you on water." He said, "Come." So Peter got out of the boat and walked on water. And he came toward Jesus. Wakiwa wameenda, yeye akaenda kuomba, akaenda mlimani kuomba. Wakiwa wameenda, aliwaambia nendeni, na walipoenda tunavuka ng'ambo ile nyingine, tunaenda mji mwingine, na walipoenda kuna bahari hapo. Walipoenda, yeye alienda kwa mlima kuomba. Wapendwa, kuna nguvu kwa maombi, kuna nguvu kwa maombi. Ndiposa Jumatatu tunaomba, Jumanne tuko hapa tunaomba, maana kuna nguvu kwa maombi. Akagundua kuna siri katika maombi. Bwana akapanda mlimani kwenda kuomba, na ilipofika jioni akawa yuko peke yake, akawa hana mtu mwingine. Na wewe mwaka huu umekuwa mgumu, umekuwa peke yako, hauna mtu. Kama Bwana yule akasema, sina mtu ningependa kupona, si kwamba sipendi kupona, ninajaribu kila mwaka, lakini nimeshindwa, maana sina mtu wa kunishika mkono, sina mtu wa kunisaidia, watu wa nyumbani wale walionekana, sina rafiki yoyote wa kunishika mkono. Naongea na mtu ambaye hana mtu.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio rehema siingie kwa nafasi yake. Ukiwa na mtu hakuna rehema zinaingia. Maana kuna mtu. Angalikuwa na mtu, angalikutana na Yesu. Angalikuwa alipona kitambo alienda.
By the way.
Amen. Angalikuwa alipona kitambo alienda, akakutana na Yesu. Lakini maana hakuwa na mtu. Bwana alimuona peke yake kwamba amekaa kwa shida hiyo kwa muda mrefu. Yeye peke yake ndiye alionekana amekaa kwa shida muda mrefu. Bwana akuone. Nasema Bwana akuone. Nasema Bwana akuone. Akiwa peke yake akaomba, na alipoomba, alipomaliza akaanza safari, na alipokuja akakuta kwamba mashua zote zimeenda na zimepigwa na mawimbi, maana upepo ulikuwa kinyume na mashua. Kila mashua ambayo iko hapo, upepo uliinuka, maana ulielewa kwamba Yesu amebaki mlimani anaomba. Kwa hiyo maana anaomba, wacha tupige haya mashua yakaweze kwenda mbali, akirudi hatakuwa na uwezo wa kufuata wanafunzi wake. Lakini hawakuelewa kwamba yeye ni muumbaji. Hawakuelewa kwamba mahali popote ambapo Yesu alipo Mambo ni sawa sawa. Nasema nguvu za bahari, nguvu za mawimbi hazikuelewa kwamba ni muumbaji ambaye anakuja. Haleluya. Kwa hiyo hata zikipiga mashua zikaenda mbali, hakuna kitu wamefanya. Na alipofika akaona mashua, hakuna mashua ambayo iko karibu ila ambaye atapanda, na wanafunzi wako mbali na wanasumbuliwa na mawimbi. Haleluya. Yesu akiwa ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu akiwa na mamlaka duniani na mbinguni, Yesu akiwa na mamlaka juu ya bahari, juu ya mawimbi, akaanza kutembea juu ya maji. Kati ya saa 9 na saa 12 asubuhi akaanza kutembea. Haleluya. Mapepo yakisema hautavuka ng'ambo ile, Yesu akasema nilikuwepo kabla hamjakuwa, na niko na mamlaka ya kutiisha kila kitu dunia, maana nimepewa. Umepewa mamlaka. Nasema umepewa mamlaka. Nasema tumepewa mamlaka. Yesu akaanza kutembea kwa maji, anatembea kwa maji. Naona kuanzia leo unaenda kutembea kwa shida yako, unaenda kutembea kwa shida yako, unaanza kutembea kwa shida yako. Nasema naanza kwa jina la Yesu kutembea kwa shida zako. Utatembea juu yake, utatembea juu yake. Nasema utatembea juu yake. Kuanzia siku ya leo unatembea juu, unatembea juu. Akawa anatembea, akawa anatembea. Wanafunzi walipomuona wakapiga nduru, wakasema hey, hilo ni jini, hilo ni pepo. Wakaanza kutaabika. Akawaambia la hasha, ni mimi Yesu, ni mimi mwalimu. Haleluya! Niko na uwezo juu ya bahari, niko na uwezo juu ya mawimbi, niko na uwezo juu ya chochote kile ambacho kinawainukia. Haleluya! Petro aliposikia hivyo, wapendwa, ni vyema kusikia neno. Nasema ni vyema kusikia neno. Petro aliposikia kwamba ni Yesu, akasema Bwana, bado naogopa, lakini kama ni wewe niamrishe na mimi pia.
Oi.
Huyu bwana alikuwa mwerevu, akasema sibahatishi, maana anaweza kuwa si yeye.
Hallelujah.
Sasa kama ni wewe Bwana, na mimi niamrishe, maana najua kwamba ukiniamrisha nami pia nitatembea juu ya shida zako. Ukiniamrisha mwaka wa rehema nitashinda. Ukiniamrisha mwaka wa rehema nitafaulu. Ukiniamrisha mwaka wa rehema nitatenda. Kama ni wewe Bwana uliyenena kwamba mwaka ni wa rehema, niamrishe nikaweze kutembea kwa maji vile ambavyo natembea. Akasema nakuamrisha, anza kutembea. Petro ndio huyo akaanza kutembea.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Sitaki kwenda sana hapo, maana nitakupoteza. Naachia hapo kwamba Petro akaanza kutembea, na naona mtu anaanza kutembea kwa shida zake. Jesus power, naona ukitembea kwa shida zako. Nasema naona ukitembea kwa shida zako. Kila ambacho kilikuwa kinyume na ukweli, siku ambazo zimebaki 2025, mwaka wa rehema, kuanzia siku ya leo. Haleluya! Nasema kuanzia siku ya leo unaanza kutembea juu yao, unaanza kutembea juu yao. Nasema naanza kutembea juu yao. Kama ni milima, chini ya nyayo zako. Kama ni nguvu za giza, chini ya nyayo zako. Kama ni manyoka, chini ya nyayo zako. Kama ni uchawi, chini ya nyayo zako. Naona tukishinda. Ilikuwa ni saa 9, kati ya saa 9 na saa 12, muujiza ukatendekea Petro. Muujiza ukatendekea Petro. Na muujiza unatendekea mtu siku ya leo. Naona muujiza ukitendeka, naona ukishinda, naona ukifaulu, naona ukirudi kwa nyumba ya Bwana ukitoa shukrani kwamba Bwana alinena na Bwana ametenda. Bwana alinena, Bwana amefanya. Bwana alinena, Bwana amekamilisha. Bwana alinena, Bwana ametenda zaidi kuliko vile ambavyo natarajia. Maana Mungu hii kesha ya mwisho tunafunga yote ambayo ilikuwa kinyume na wewe, havitaonekana tena, havitaonekana tena. Nasema mkesha wa mwisho wa 2025, mwaka wa rehema, yote ambavyo vimekusumbua havitaonekana tena. Nasema havitaonekana tena. Tunafunga mlango kwamba havitaonekana tena, Vitu vinafika mwisho. Nasema kuna vitu vimefika mwisho, viko na masikio na vimesikia. Nasema viko na masikio na vimesikia vile ambavyo vimekutatiza miaka mingi, vile ambavyo vimekupa aibu kwa miaka mingi, vile ambavyo vimesababisha ukaonewa kwa miaka mingi.
Hallelujah.
Tusikie wewe, mwisho ndio huu.
Amen.
Nasema mwisho ndio huu. Nasema mwisho ndio huu. Vyote ambavyo vimetatiza Jesus Power, kesho ikiwa ni ya mwisho ya 2025, mwaka wa rehema, navyo pia vimeisha, vimeisha. Nasema vimeisha. Iwe ni miiba, yawe ni magogo, iwe ni nini, sio nguvu za giza. Wewe ni wachawi, wewe ni maajenti, wewe ni wanadamu, wewe ni wanawake, wewe ni wanaume, wewe ni vijana, wote wameshindwa. Yesu aliposema kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda, alimaanisha. Nasema alimaanisha, nasema alimaanisha, na amejenga Jesus Power na malango ya kuzimu hayatalishinda. Zimeisha. Nasema nguvu zimeisha, nguvu za giza zimeisha, waliotumwa kazi yao imeisha, neno lako imeisha.
Hallelujah.
Haujanielewa? Waliotumwa kinyume na Jesus Power kazi yao pia imeisha, na mwaka wa rehema ndio unaisha. Nasema mwaka wa rehema ndio unaisha, na maana unaisha, na kazi yao pia imeisha, na maana kazi yao imeisha, nao pia wameisha. Amen. Nasema amen. Na kunenea baraka, na kunenea baraka, na kunenea baraka, na kunenea baraka, na kunenea uweza, na kunenea neema, na kunenea kibali, na kunenea ushindi, ushindi wa ajabu, ushindi wa ajabu, na kunenea mema, mema maishani mwako, mema kwa nyumba yako, mema kwa watoto, mema kwa mashamba, mema kwa biashara, mema kwa afya, na kunenea mema. Nasema mema, nasema mema, nasema mema, yakawe mema, yakawe mema maishani mwako, yakawe mema, yakawe mema tu, mema, nasema mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ushindi wa ajabu, pokea ushindi wa ajabu, pokea ulinzi wako, pokea ulinzi wako, pokea ulinzi wako, na kunenea utukufu wa Bwana ukakuangazie, nuru ya Bwana ikakuangazie, ikakuangazie, na kunenea malaika, malaika wa mbinguni wakulinde, wakuhifadhi, wakuzingire unapotoka, unapoingia, malaika wa mbinguni wakawa pamoja na wewe. Amen. Na kunenea utajiri, na kunenea utajiri, na kunenea utajiri wa Mombasa ukaingia mikononi mwako, na kunenea utajiri wa nchi hii ukaingia mikononi mwako, ukaingia kwa watoto wako. Watoto wako hawatataabika kwa sababu ya kazi, watoto wako hawatataabika kutafuta kazi. Haleluya! Kazi zitawatafuta. Nasema kazi zitawatafuta. Nasema hakuna mtoto wa Jesus Power ambaye atatafuta kazi. Eti naitwanga kutama, hakuna kutama, kazi zitakuwa zinawangojea. Haleluya! Nasema naachilia neema juu ya watoto wetu wakiwa college, kazi inawangojea. Wakiwa college, kazi inawangojea. Wakiwa college, mlango umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Biashara zing'ang'ane tena, biashara zing'ang'ane tena. Pokea neema ya kuchuma mali ya Mombasa, pokea neema ya kuchuma mali ya Mombasa, pokea kibali ya kuchuma mali ya Mombasa, pokea nguvu ya kuchuma mali ya Mombasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru, nasema asante, maana wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Na Bwana umenena kwa Roho wako Bwana, na Bwana tumeamini, na Baba tunaamini, tumeamini vile ambavyo umenena, na Baba ikawe hivyo, isiwe vingine Bwana, isiwe vingine Bwana, ikawe hivyo Bwana, ikawe hivyo kwa jina la Yesu Bwana, ikawe hivyo kwa kina mama wa Jesus Power, kwa wazee wa Jesus Power, kwa vijana wa Jesus Power, watumishi wa Jesus Power, Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo, Baba ikawe hivyo kwa Baba, asante. Wewe asante Bwana, tunakushukuru Jehova Bwana maana.